Nieleze bana.
Asante baba Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Mimi niliosimama hapa ni mjumbe wa halmashauri ya kijiji cha Ilonga, naitwa Godlove Focus. Mheshimiwa, kuhusu huu mgogoro tumeteseka sana. Kwanza sio kwamba mkurugenzi peke yake, wana kundi kubwa sana wilayani mheshimiwa. Sawa. Na sisi kuna siku moja tuliandikiwa sisi barua twende katika ofisi ya kata. Wakati mgogoro upo hapa Ilonga, tumefika kwetu tumelazimishwa kwamba tusaini kuhusu hizo eka ambazo tulizopewa hizo 100, 200 na 200 kama na 50, 100 kama na 50. Hizo eka zingine zote amepewa mfugaji. Wametuambia kwamba mfugaji amezidi 150 ambazo nyie ndo mtakazopewa. Sisi tuligoma, lakini baada ya hapo tena mheshimiwa, wakaja kimya kimya, timu nzima ya wilayani wakaenda hadi shambani kwenda kupima na kusema hapa mfugaji anaishia hapa, na ole wake mtu yoyote tusimkute ile eneo lote la mfugaji. Tena ukienda kama wilayani baba, una maneno machafu sana. Basi tunashindwa kabisa kufanya mambo kama haya. Mimi ni kweli, mimi ni kiongozi lakini naumia. Naumia kabisa. Na mimi niko radhi nife kwa ajili ya kutetea wananchi wangu. Na mimi baba nimechaguliwa kwa kura na chama changu ni CCM. Mimi ni kijana mdogo, nimeingia kwenye siasa kwa ajili ya serikali ya kijiji, kwa ajili ya kutetea kijiji. Lakini baba tunaonewa kuhusu ardhi. Tena tunaonewa sana kuhusu eneo hilo la mfugaji na eneo la huku la hili hasa. Yaani ardhi hatuna baba. Unavyotuona hapa sisi ardhi hatuna, maji masafi hatuna, sisi kituo cha afya baba hatuna, mafungu yote baba hamna, yanakwenda popote. Baba tunaumia. Tunaumia. Sasa mpaka sisi viongozi wa kijiji tukipita hivi mtaani tunaona hadi aibu baba. Tunaona aibu, hamna chochote tunachofanya. Tunaona aibu baba.
Haya, Waziri wa TAMISEMI, hebu nijulishe kwa sababu wewe ndio unajua wakurugenzi wote na kazi wanazozifanya. Hebu nieleze kuhusu performance ya mkurugenzi wa Kilosa.
Mheshimiwa Rais, kutoa haki kuna kazi nzito sana, na kwa haraka ni kwamba kwa taarifa ambayo juzi nilipata kutoka kwa mkuu wa mkoa katika swala zima, sio jambo hili la hapa, isipokuwa kuna eneo ambalo liliuzwa hapa, na Mheshimiwa Rais nilikujulisha kuhusu eneo hilo, na hili ulilitolea maelekezo kule katika mkutano tuliopita kule kuhusu mkurugenzi wa Kilosa. Sasa kiundani ukiangalia malalamiko wa hapa, nadhani kila mwananchi analalamika hapa kwa upana wake. Sasa mimi nafikiri Mheshimiwa Rais ungelitathmini kwa upana kwa jambo hili, lakini hili ni fundisho sana kwa viongozi wetu wako chini. Kwa nini wananchi wote waweze kulalamika? Hili jambo halina afya kabisa kwa ninyi mliopewa madhamana huku mkiwa site mkishughulikia, kwa sababu rais safari yake hii moja, na sisi sio kama kila sehemu uje kufanya kazi ya mtendaji wa kata kama mtendaji wa kijiji. Hili jambo sio sawa sawa. Malalamiko haya hayatoi dalili nzuri kwa ninyi mliopewa dhamana, mko huku site kwa siku zote kwa kushughulikia matatizo ya wananchi.
Mheshimiwa Rais, ninaomba unisamehe. Mheshimiwa Rais, ninaomba unisamehe. Mheshimiwa Rais, ninaomba unisamehe. Kuna kazi nyingine Mheshimiwa Rais ambazo ulishanipa na nimezifanya kwa mafanikio. Ulikuja mwezi wa tatu Mheshimiwa Rais, ukasema nijenge jengo la upasuaji pale Magubike kituo cha afya. Mheshimiwa Rais, nimefanya hilo, nimekamilisha. Kuna kazi za maendeleo, miradi mbalimbali kwenye wilaya hii ambayo nimejenga. Nimejenga miradi mbalimbali. Mheshimiwa Rais, nikuombe sana, najifunza, naomba unisamehe.
Chukua hii barua uandike hapo kwamba hii barua nimeifuta mwenyewe na ninaomba msamaha kwa wananchi wa Ilonga. Andika hapo. Andika tu hapo hapo kwa kalamu, hapo hapo hiyo barua. Hapo hapo juu. Kama huwezi kuandika niende na barua zangu mimi nikaamue ninachotaka kuamua. Andika hapo kwamba nimewakosea sana wananchi wa Ilonga kwa kufanya kazi ambayo sina mamlaka nayo. Wananchi wa Ilonga mnisamehe na Mungu anisamehe.
Ilonga oye!